بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama baada ya mapumziko mafupi. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tumshukuru Allah. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii nayo pia ni neema, kwani kuna wengi ambao hawajaona umuhimu wa kuja kuiswali swala hii ya subhi. Wengine wameshakimbilia kwenye majukumu yao, wengine wamelala, lakini wewe Allah amekuwezesha ukaweza kuiswali swala hii ya subhi. Hii ni neema na una haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo tumekuwa tukisema kwamba nafsi huwa haipendi kukaa na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi huwa haipendi vikao vya kheri. Nafsi inaweza kukaa kwenye vikao ambavyo havina maana na ikakaa kwa muda mrefu na ikatulia na bila kuchoka, lakini katika vikao vya kheri kama hivi nafsi inakuwa ni nzito. Unapoilazimisha ikakubali na ikabaki kusikiliza maneno ya dini, hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile sheitani huwa hapendi kukuona wewe unapata faida, hapendi kukuona wewe unakuwa katika vikao vya kheri, hapendi. Anataka kuondoe katika vikao hivyo na akupeleke kwenye vikao vingine. Sasa unapoishinda nafsi ukamshinda sheitani ukabaki katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunnah, leo tutaanza Albabu alhadi ashara, mlango wa 11, fi salati alkhawfi, ambao unaelezea swala ya hofu, swala ya vita. Yani watu wanapokuwa wako vitani, wana hofu ya kushambuliwa na maadui, swala yao inakuwaje? Kwa sababu hata na wao pamoja na hofu yao, pamoja na kuogopa kwao, pamoja na mapambano yao na maadui, bado wanatakiwa wawe ni wenye kuswali, hawatakiwi waache swala. Sasa angalia leo Muislamu wa leo yuko katika nchi yenye amani, yuko kwenye amani, hakuna shida, hakuna hofu, lakini bado mtu anaacha swala. Hili ni jambo la kushangaza sana. Ikiwa ndani ya vita bado unatakiwa kuhakikisha kwamba unaswali. Sasa leo una amani, uko mahala pazuri, hakuna shida, hamna uoga, hamna hofu, kinachokufanya usiswali ni kitu gani? Kwa hiyo watu wanapokuwa vitani bado wanatakiwa waswali na wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masail. Hadha huwa al-udhuru athalithu, huu ni udhuru wa tatu, min al-a'dhari allati, miongoni mwa nyudhuru ambazo takhtalifu biha as-sala, swala yake inakuwa ni tofauti, fi hayatiha, katika namna haia, namna ya kuiswali, katika haia yake, katika namna ya kuiswali swala yake inakuwa ni tofauti kidogo, au adadiha, au tofauti yake katika idadi ya swala ya mtu mwenye hofu, mwenye kuogopa. Idadi ya swala yake, idadi yake inakuwa ni tofauti na swala ya kawaida. Waqad taqaddama alkalamu ala udhuri almarad wasafari, na yametangulia maneno tumezungumzia kuhusiana na udhuru wa maradhi na udhuru wa safari. Tumeshazungumzia katika milango iliyopita huko nyuma. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukumuha, hukumu ya kuswali swala ya vita au swala vitani, wa dalilu mashru'iyatiha, na dalili ya sheria ya kuiswali swala hii, wa shurutuha, na masharti ya kuiswali swala hii ya vita au swala ya hofu. Kwanza, hukumuha, hukumu yake. Salatul khawfi, swala ya vita, tushra'u fi kulli qitalin mubahin, ni sheria kuiswali katika vita ambavyo ni vya halali, kaqitali lkufari walbughati walmuharibina, kama vile kupigana na makafiri na kupigana na waovu na kupigana na watu ambao wanaupiga Uislamu vita au wanawapiga vita Waislamu. Liqaulihi ta'ala, wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtaogopea maudhi na kero ya wale ambao wamekufuru, mnaweza mkaswali swala hiyo ya hofu. Hiyo ni Suratu Nisa aya 101. Waqisa alaihi albaqi, na zikawekewa kiasi na zikapimwa juu yake bakia ya swala katika matukio mengine. Mimman yajuzu qitaluhu, miongoni mwa watu ambao inafaa kupigana nao. Fatushra'u inda alkhawfi min hujumi aladui, ni sheria kuiswali swala ya hofu Kama watu wataogopa kuvamiwa na maadui, ikiwa kuna hofu hiyo, ikiwa kuna uoga huo, ikiwa kuna wasiwasi huo wa kuvamiwa na maadui mnapokuwa mko ndani ya swala, basi mtaswali swala ya hofu. Awil harbi min aduwin in kana alharbu mubahan, au kupigana na maadui ikiwa kupigana na maadui huko ni kupigana ambako sheria inaona ni halali na inafaa kufanya hivyo. Wayadkhulu fil aduwi kullu aduwin adamiyan au sab'an, na anaingia humo kila adui, imma ni adui wa kibinadamu au ni adui wa mnyama mkali. Mimman yakhafu al-insanu ala nafsihi minhu, ikiwa ni miongoni mwa wale ambao mwanadamu anajiogopea yeye mwenyewe kwamba hapa naweza nikavamiwa na adui, hapa naweza nikavamiwa na mnyama mkali. Kasaili alladhi yuridu ahlahu au malahu, kama mvamizi ambaye anataka kuchukua ahali yake, anataka kumchukulia mke wake, au malahu, au anataka kumchukulia mali yake. Walgharimi dhalimi wa ghairu dhalika, na madhalimu, kama kuna dhalimu anataka kukufanyia dhulma, basi mnaweza mkaswali swala ya hofu. Masala ya pili, dalilu mashru'iyatiha, dalili ya sheria ya kuswali swala ya vita, swala ya hofu. Wadalilu ala mashru'iyatiha, na dalili ya sheria ya kuswali swala ya hofu, dalili yake iko alkitabu wa sunna wal ijma'u, iko katika kitabu cha Allah Quran, na iko katika dalili ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na maulama wetu wameafikiana hivyo vile vile. Ama alkitabu, ama kitabu, fa qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idha kunta fihim, na unapokuwa pamoja nao. Hapa anaelezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha kunta fihim, na unapokuwa pamoja nao, fa aqamta lahumus salata, ukawasimamishia swala, ukawaswalisha, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, kundi miongoni mwao lisimame kuswali pamoja na wewe. Yani kuwe na makundi mawili, kuna kundi ambalo litakuwa lina swali na kuna kundi ambalo litakuwa linalinda. Lisimame kundi miongoni mwao pamoja na wewe Mtume. Walyakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao. Wanaswali lakini wakati huo wako na silaha zao. Fa idha sajadu, watakapo sujudu, yani watakaposujudu, kwa maana wameshamaliza sasa swala kwa upande wao hawa ambao wanaswali pamoja na wao na wewe, hili kundi la kwanza, wakimaliza kusujudu, wakimaliza swala, falyakunu min waraikum, basi wawe nyuma yenu, waende nyuma kulinda. Waltaati taifatun ukhra lam tusallu falyusallu ma'aka, na lije kundi lingine ambalo lilikuwa halijaswali na waswali pamoja na wewe. Walyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, na wachukue tahadhari yao. Na swali lakini una tahadhari, lakini pia wachukue na silaha zao. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 102. Wasallaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama aliswali swala hiyo, aliswali swala ya vita, aliswali swala ya hofu.
Wa ajma'a as-sahabatu ala fi'liha, na wakaafikiana masahaba juu ya kuiswali swala hiyo. Masala ya tatu, shurutuha, masharti ya kuiswali swala hiyo ya hofu. Watushra'u salatu al-khawfi bishartaini, ni sheria kuiswali swala ya hofu kwa masharti mawili. Ashartu al-awwalu, sharti ya kwanza, an yakuna al-aduwu mimman yahillu qitaluhu, awe adui ni miongoni mwa wale ambao ni halali kupigana nao, sio unakwenda kupiga watu ambao sheria haijakuruhusu kuwapiga. Kakitali al-kufari, kama vile kupigana na makafiri, walbughati, na waovu, walmuharibina kama sabaka, na watu wenye kupiga vita Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Au inafaa hapo sasa, inafaa wewe kuswali swala ya hofu. Wa shartu thani, na sharti ya pili, an yukhafa hujumuhu ala almuslimina, kuogopewa Waislamu kuvamiwa hala sala, wanapokuwa wanaswali. Yani kama kuna kuogopea kwamba tukianza swala yawezekana tukashambuliwa tukiwa ndani ya swala, basi hapo Waislamu watatakiwa watu waswali swala ya hofu. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, kaifiyatu salati alkhawfi, namna ya kuiswali swala ya hofu. Sasa jaat salatu alkhawfi ala iddati sifatin, imekuja swala ya hofu kwa namna nyingi. Wa minha as-sifatu alwaridatu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa namna ya kuiswali ni namna iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Sahal ibn Abi Hathmat al-Ansari radhiyallahu anhu. Katika hadithi ya Sahal, wa hiya ashbahu bisifati almadhkurati fi alquran alkarim, nayo ni namna ambayo inafanana sana na namna ilivyotajwa katika Quran, katika aya ambayo tumeisoma. Wa fiha ihtiyatun lisalati wa ihtiyatun lilharbi, na ndani ya swala hiyo kuna ulinzi wa kuilinda swala na vile vile watu kulindana wakiwa katika vita, kuchunga na kuilinda swala, lakini vile vile kuchunga na kulinda ile vita ili watu wasije wakawa ni wenye kuvamiwa. Wa fiha nikayatun biladuwi, na ndani yake kuna kujikinga na kujilinda na adui. Waqad fa'ala alayhi salatu wassalamu hadhihi sifa, na hakika namna ya swala hii ameiswali Mtume sallallahu alayhi wasallama fi ghazwati dhati riqa'i, katika vita ambavyo vinaitwa dhatu riqa'i. Wa sifatuha, na namna yake, kama rawaha Sahal, kama alivyopokea Sahal, anna taifatan saffat ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika kundi moja, yani katika vita yanagawanywa makundi mawili. Kundi moja linapanga safu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaanza kuswali. Wa taifatun wijaha al-adu, na kundi lingine wanakuwa wako upande wa maadui, wanawalinda wasije wakawashambulia Waislamu. Fasalla billati ma'ahu rak'atan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali na lile kundi ambalo ameanza nalo swala, anaswali nao rakaa moja. Thumma thabata qa'iman, baada ya kuswali nao rakaa moja, Basi yeye Mtume atathibiti akiwa amesimama. Wa atamu li anfusihim, na hawa ambao walikuwa wanaswali na Mtume rakaa ya pili watamalizia wenyewe. Mtume ataendelea kusimama, atasoma sura ndefu, hawa watamalizia kuswali. Wakishamaliza, thumma nsarafu, kisha wanaondoka. Wasafu wijaha aladui, na wanakwenda wanasimama upande wa maadui, wanalinda na wao. Wajaat taifatu lukhra, na linakuja lile kundi lingine linamkuta Mtume bado amesimama na ile rakaa moja. Fasalla bihim rak'ata, anaswali pamoja nao rakaa moja, allati baqiyat, ile rakaa ambayo imebakia, min salatihi, katika swala ya Mtume. Thumma thabata jalisa, kisha atatulia akiwa amekaa pale kwenye atahiyatu. Wa atimu li anfusihim, na hawa vile vile watamalizia ile rakaa moja iliyobaki. Thumma sallama bihim, kisha atatoa salamu pamoja na wao. Ufupi wa maneno wa namna ya swala ya hofu, swala namna watu wanavyoswali vitani. Ufupi wa maneno ni kwamba kwanza, swala hii ina rakaa mbili. Swala hii inaswaliwa rakaa mbili. Imamu inaswaliwa rakaa mbili, na vile vile kiongozi atawagawanya wanajeshi hawa au askari hawa wanaokwenda ambao wako vitani, atawagawa makundi mawili. Kuna kundi litasimama kwa ajili ya kuwalinda na kuna kundi litasimama pamoja na imamu kuswali. Kundi hili litaswali na imamu rakaa moja. Wanaposimama kwa ajili ya rakaa ya pili, kila mmoja anamaliza rakaa haraka haraka, lakini imamu anatakiwa arefushe kisomo, ataendelea kusoma kisomo kirefu. Hawa wataswali haraka haraka, watatoa salamu, kisha watakwenda kuwapokea wale ambao walikuwa wanalinda, na wale wanakuja kuswali pamoja na imamu watamkuta imamu amesimama bado anaendelea na kisomo. Wataunga swala pale. Wakishaunga swala, wataswali hiyo rakaa moja na imamu, ambaye imamu yeye itakuwa ni rakaa ya pili, ndio rakaa ya mwisho hiyo. Imamu anapokuwa amekaa atahiyatu, hawa watasimama watamalizia ile rakaa moja. Wakimalizia kuswali, imamu hatotoa salamu. Wakimalizia ile rakaa moja na wakakaa atahiyatu, na imamu akajua hapa watakuwa tayari wameshamaliza kuisoma tahiyatu, imamu atatoa salamu na wao watatoa salamu pamoja na imamu. Hii ndio inaitwa swala ya hofu. Kwa kama tulivyotangulia kusema, ikiwa watu wakiwa wako vitani hawana amani, bado wanatakiwa kuswali. Leo inakuwaje Muislamu uko kwenye nchi yenye amani, unaishi mahala ambako hakuna vita, lakini bado unashindwa kweli kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Udhuru wako wa kuacha swala ni upi? Ikiwa hawa ambao wako vitani bado hawatakiwi kuacha swala, wewe unaacha swala kwa sababu gani? Unaacha swala kwa misingi ipi? Utakwenda kumweleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulikuwa hauswali kwa sababu gani? Nyumba za ibada zipo, lakini ibada haufanyi kwa sababu gani? Kiukweli ni kwamba Muislamu hauna hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kufanya maamuzi kwamba kuanzia sasa mimi nitaanza kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maelezo haya ya kwamba watu wakiwa kwenye vita bado wanatakiwa kuswali, wasiache swala, pamoja na kuogopa kushambuliwa na maadui na nini, watajipanga na wataswali kwa utaratibu waliowekewa na sheria.
Almuhimu wahakikishe wanaswali swala tano, wasiache swala. Alafu leo Muislamu anaacha swala bila dharura yeyote, bila udhuru wowote. Bila shaka Muislamu unajitafutia matatizo makubwa. Kuwa ni mwenye kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiache swala, kwani kuacha swala ni jambo baya, utakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.